Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Natambua tuna changamoto nyingi zinazotokana na uchumi duni ndani ya chama chetu. Miundombinu, maofisi yetu hayaridhishi katika ngazi mbalimbali. Vifaa vya kazi wengi wetu hatuna. Vyombo vya usafiri havipo. Lakini hata maslahi ya watendaji wetu bado ni duni. Sioni kwa nini tusijenge uchumi wa chama chetu ili mambo haya yakae sawa. CCM leo kwa muda tuliokuwepo ndani ya uongozi wa nchi hii na ukubwa wa chama chetu, kulikuwa leo tungekutana katika ukumbi wetu mkubwa kuliko huu wa CCM hapa. Ahadi yangu kwenu, tutafanya kila linalowezekana kujenga uchumi wa chama. Ninatamani kabla sijamaliza kipindi changu cha makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, basi tuwe tuna ukumbi mkubwa wa kufanya shughuli zetu bila kukodi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuyatekeleza haya. Lakini chama chetu kina rasilimali nyingi, hatujazitumia vizuri bado. Ahadi yangu kwenu, tutazitumia vyema za rasilimali za Chama cha Mapinduzi ili haya yote niliyoyataja ya miundombinu, ya vifaa vya kazi, ya vyombo vya usafiri, ya maslahi ya watendaji wetu yawe bora zaidi katika kipindi hiki cha uongozi. Tunapata taarifa kwamba kuna baadhi ya wabunge, baadhi ya wawakilishi, baadhi ya madiwani, madiwani si sana, lakini wabunge na wawakilishi hawaonekani katika majimbo yao. Nichukue fursa hii kuwaeleza wabunge na wawakilishi na madiwani kwamba kuanzia sasa aliyekuwa na tabia hiyo hajachelewa, tubadilike. Tubadilike, tukahudumie majimbo yetu, tuhakikishe kwamba yale tuliyowaahidi wananchi yanatimia. Na serikali kuu, habari njema ninayotaka kuwapa viongozi hawa ni kwamba serikali kuu itafanya miradi mikubwa, msiwe na wasiwasi, lakini ile midogo midogo na nyinyi hakikisheni mnaifanya. Mkataba wetu sisi wana CCM na wananchi waliotuchagua ni ilani ya uchaguzi. Lazima tuitekeleze kadri tulivyoahidi wananchi wetu. Ilani ya uchaguzi ina mambo mengi ndani yake, na sasa hivi tunazungumzia huu mwezi huu wa tano tumefikia nusu ya utekelezaji, yani katikati ya miaka mitano ya kipindi cha uchaguzi. Katika kipindi hichi tumejitahidi kutekeleza mambo mengi, lakini ahadi yangu kwenu, kwa kipindi kilichobaki tutayafanya mengi zaidi, tuhakikishe ilani yote imetekelezwa. Kwenye upande wa miundombinu mathalan, tutahakikisha mpaka sasa hivi kuna barabara nyingi zimeshajengwa, tutahakikisha tunajenga barabara zote zilizokuwa ndani ya ilani yetu ya uchaguzi. Viwanja vya ndege kama mlivyoona, cha Pemba kitaanza, cha hapa kimeshafunguliwa, lakini bandari tutazijenga, bandari za Mangapwani, bandari ya Wete na kadhalika. Sisi tunachoweza kusema kwenu, lazima tukatekeleze ilani ya uchaguzi kwa sababu ndio mkataba wetu, na ahadi yangu kwenu ni kwamba tutafanya hivyo. Jukumu lenu nyinyi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika maeneo mbalimbali ni kuendelea kuisimamia serikali katika kuhakikisha yale tuliyoahidi tunayatimiza. Jukumu lenu nyinyi ni kufuatilia miradi ambayo imeshajengwa na kuielezea kwa wananchi. Haifai kwa chama tawala kufanya mambo mengi halafu watu wakanyamaza kimya kama vile hatujafanya kitu. Haifai kwa chama tawala Kuona kwamba miradi tuliowapa wakandarasi inaharibiwa na sisi tuko pale hatupazi sauti. Ni vizuri chama kikafanya wajibu wake kuisimamia serikali, lakini kwa yale mazuri basi kuyatangaza kwa wananchi. Ninaomba viongozi sote tuwe tuna tabia hii kuanzia sasa kwenda mbele.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.